Mtazamaji wa Shamba Hub TZ, hapa ni Nanenane Mbeya, Tanzania, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuangazia siku hii muhimu kabisa ya sikukuu ya wakulima nchini Tanzania. Kila ifikapo tarehe 1 mpaka tarehe 8 kunakuwa na shughuli hizi za Nanenane. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa hii, lakini pia kukuonesha mambo mbalimbali yanayopatikana katika Nanenane ya mwaka huu. Mambo bado ndiyo kwanza mabichi, na wewe kama Mtanzania, wewe kama mfanyabiashara, wewe kama mkulima, ni muda wako kuweza kufahamu nini ambacho kinapatikana katika Nanenane ya mwaka huu hapa Mbeya, Tanzania. Mimi ni Sauti Biego, twende pamoja tukasikie mawili matatu na kutazama vile vinavyopatikana humu ndani.
Kwa majina naitwa Deogratus Sibula, ni mjumbe wa sekretarieti ya maandalizi ya maonyesho Nanenane kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo inajumuisha mikoa 7 ya ukanda huu. Kwa ujumla leo tarehe 1 tumeanza maonyesho kwa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini, na kama unavyoona mwitikio umekuwa mkubwa kwa waonyeshaji pamoja na washiriki wote, kwa maana ya wanaokuja kuangalia na wale wanaoonyesha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kwa ujumla wake kuja kujifunza teknolojia bora za kilimo kwenye upande wa mbegu, upande wa zana na teknolojia mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya uwanja huu wa Nanenane. Na kwa wale wanaopenda kuonyesha, basi nafasi bado zipo, na kama tunavyofahamu nilivyosema kwamba nyanda yetu inahusisha mikoa karibu 7. Kwa hiyo population ipo ya kutosha. Wanaohitaji kuonyesha bidhaa zao, kuonyesha teknolojia zao walizonazo, basi wafike kwa wakati na wafike na muda ndo huu. Kesho tarehe 2 rasmi tutazindua rasmi maonyesho haya, ambapo sasa shughuli zitakuwa zimeanza na shamra shamra zile za Nanenane zitakuwa zinaonekana kwa ujumla wake. Kwa hiyo nitoe rai kuwakaribisha wananchi, kuwakaribisha wakulima, kuwakaribisha wafugaji, kuwakaribisha wavuvi wote kwa ujumla kuja kujifunza teknolojia za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Na kama basi kauli mbiu yetu inavyosema kuhusu masuala ya uchaguzi, kuona elimu ya uchaguzi inatolewa katika mabanda mbalimbali, mabanda ya halmashauri na taasisi mbalimbali za umma zinazopatikana ndani ya maonyesho haya. Kwa hiyo tuna siku 8 hapa za kuonyesha teknolojia na kuja kujifunza kwa ujumla wake.